Hasa Waisraeli. Mwisraeli alikuwa ananyonyesha miaka 3, lakini pia alikuwa anachukua muda kabla, ingawa ulimwengu unavyoenda mtu anaiga kule, anaiga kule, anaiga kule. Lakini kanuni iliyoko pale si kwamba ni miaka mingapi watu wakae, lakini kanuni ni kwamba acha nafasi kwa ajili ya mama kumlea mtoto huyo aliyekuwepo tayari, lakini mwili wake uweze kurejeshwa. Akizaa mfululizo tap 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 tap, na hakuna kinachorudishwa ndani, unaua injini itanok. Injini itanoke, utaua uwezo wake wa kiakili, utaua uwezo wake wa kijamii, furaha yake itakwisha. Anajikuta mama amezungukwa na watoto asioweza kuwahudumia. Yaani huyu mtoto anafuata mwingine, mwingine anafuata mwingine. Mtu mmoja ananiambia kwamba inatokea ni bahati mbaya pastor, lakini bahati mbaya mwaka ule, bahati mbaya pia mwaka ule mwingine. Yaani wewe ni bahati mbaya tu, hujifunzi.
Labda Pastor, changamoto ni hii. Kwanza nikurudishe kwenye kigezo cha kwanza. Jamii inaamini kwamba kila mtoto haji kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. Kwa nini unadhani tunashughulika kuona kwamba mtoto atasomaje, atakulaje, wakati mtoto amekuja kwa mpango wa Mungu? Swali la pili kuhusiana na hili jambo ulilolizungumza hivi punde, kwamba mtoto anapokuwa amezaliwa tayari amekwisha kuzaliwa wa kwanza, wa pili anakuja. Lakini je, ni njia gani sahihi sasa ya kuweza kupanga uzazi kama linakubalika kwa maana hiyo uliyosema kwamba lazima mtoto apate nafasi ya kunyonya au mama apate nafasi ya kupumzika? Njia sahihi.
Kwa kweli huyu anayesema watoto ni mpango wa Mungu, kwa hiyo anazaa wawili alafu anasema ni mpango wa Mungu. Anazaa 12, ana timu ya mchezo wa mpira uwanjani na ana reserve. Alafu anasema ni mpango wa nani? Hapana. Mungu hajawahi kutupangia idadi ya watoto wa kuzaa, ila ametupatia akili ya kuona majukumu. Usije msikilizaji, mtazamaji na msikilizaji asije akasema ni mpango wa Mungu ndio maana nimezaa hivi. Hapana. Hapana. Hao watoto uliowapata ni nyinyi ndio mliopanga,
sio mpango wa Mungu.
Biblia ina matukio ya namna hiyo ndani ya Biblia kwamba ambayo kuna, nakumbuka kijana wale vijana waliokufa wa Yuda ambao walikufa vijana wale wawili kwa sababu hawakutaka kumuinulia ndugu yake uzao. Mungu aliingilia kati na hawakuzaa na yule mama. Walikuwa wanalala chumba kimoja, lakini hawakutaka kuzaa kwa sababu ambazo hawakudhihirisha kwa jamii, wa ndugu wazazi wafahamu, ingawa waliwaaminisha wazazi watafanya hivyo. Mtu asije akasema mimi ni mpango wa Mungu, kwa hiyo uwezo ukazuia. Hapana, ni mpango wa mke na mme. Kwa hivyo asije akasema ni wa Mungu hata kidogo, hapana. Lakini pia swali lako la pili ya kwamba njia gani atumie, ni kizazi hiki kuna mambo takriban kama matatu hivi ambayo naweza nikasema kwa haraka. Njia ya kwanza watu wawe na kiasi, kwa mujibu wa kitabu kile cha Wakorintho ya kwanza sura ya 7 ambayo inaelezea watu wawe na kiasi kujitawala. Lakini jambo la pili ni vizuri wakaelewa vile mfumo wa uzazi wa mwanadamu unavyofanya kazi. Watu wengi wanaoana wanajifunza fizikia, wanajifunza uinjinia, wanajifunza kitu gani, lakini hawajui miili yao inafanyaje kazi. Kwa hivyo anajua sheria za barabarani, anajua taa za barabarani, anajua nitembelee mkono wa kushoto, lakini hajui kwa hakika mwanadamu mwili wake unafanyaje kazi, hasa napozungumzia upande wa mfumo wa uzazi. Ni vizuri ajue hivyo, ajua hivyo maana yake ataendelea kuwa mhanga, alafu akiendelea kusema Mungu atanifanyia hivyo. Lakini ngoja nimalizie jambo hili kabla niingie swali jingine. Pointi ya tatu hapa ni masuala ya kiuchumi. Usizae mtoto alafu unakuwa mzigo kwa jamii, unakuwa mzigo wa ndugu zako. Na unaona kama una sababu ya msingi ya kuwapigia simu ya kwamba nisaidie karo, nisaidie hiki na kile, lakini wakati unazaa uliona ni mpango wa Mungu. Halafu unawaambia watu sisi kwetu tumebarikiwa sana, watoto wako nje tu. Unajua Mungu hakunyimi kila kitu. Hakunyimi kila kitu. Wakati unakazana kuzaa, leo kwenye ada ya mtoto, leo kwenye ale nini, avae nini, watoto wanatembea kama kuku, hawana viatu. Wakati wa baridi kule Mbeya, kule Tunduma, kule Njombe, kule Iringa, kule Arusha, wakati wa Mbeya, wakati wa baridi watoto hawana nguo za baridi, lakini wewe unawaambia watu tumebarikiwa uzao.
Ni kitu gani tunafanya? Chakula wanakulaje hao watu? Uwezo wa kuwahudumia. Naomba nikwambie kichekesho. Familia ambazo uchumi wao una matatizo wamejaza nyumba zao watoto. Wewe uje ufuatilie kidogo, wamejaza.
Ni kweli mchungaji.
Ukiendelea kidogo.
Labda sasa jamii ina swali kwamba mimi ni mtoto wa saba. Wanasema hivi, wewe leo ukizaa hivyo labda ni watu watatu au watoto watatu, wewe ungekuwepo?
Habari ya kuwepo kutokuwepo, unajua yule kwa mfano sasa hivi huko hapa, halafu kuna mtoto ambaye hajazaliwa. Sasa unamhojije na yeye hayupo? Na unajua kuna maana kama hata kuwepo, waliopo ndio wapo. Kwamba wameingia kwa fitina au wameingia kwa kutokufahamu, lakini wapo. Lakini asiyekuwepo utamhoji namna gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa kifupi mchungaji.
Kwa kifupi. Nyumba ambazo uchumi wao ni duni, wamejaza watoto wao nyumba zao watoto. Ukibisha hodi kwenye lango wako watoto watatu karibu, unafikiri wameisha. Nenda sebuleni, wako watatu nao wamekaa. Kana kwamba kuna wawili wamelala chumbani na kuna watatu wanapuliza moto jikoni. Yaani watoto wamepandana kama hizi ngazi za kwenda kwenye jukwaa hapa. Usipoangalia unaweza kufikiri ni mapacha. Kumbe mtu wamefunga ndoa wana miaka 5, wana watoto 7 na hawana mapacha.
Ushauri wako katika hili, mtu azae watoto wangapi?
Hiyo ni swala la kupanga, mke na mume wapange wakizingatia masharti na vigezo matatu: mafunzo ya kiroho, wazingatie afya ya mama, wazingatie uwezo wa kifedha.
Asante sana mchungaji. Swali letu la mwisho, naona muda wetu umekwenda. Huyu anauliza, miaka ya nyuma akina mama wengi walipenda kufunga vichwa vyao wakiwa kanisani, lakini mbona siku hizi au ndio wamedharau utukufu wa wanaume wao? Mbona hakuna mwanaume anayesali amevaa kofia?
Asante sana. Fungu hilo limejengwa katika Wakorintho ya kwanza sura ya 11 na mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 16 ambako Paulo anajadili mwanamke, anaanza vizuri. Hebu tusome kidogo mafungu machache tu, halafu ndipo niweze kutoa ufafanuzi kwa mtazamaji na msikilizaji anayenisikiliza. Wakorintho ya kwanza sura ile ya 11 na mstari ule wa kwanza, tutasoma mafungu machache na kuelekea mstari ule wa 5. Munifuatishe mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibishwa kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Sasa ukiendelea hapo, kuna kitu ambacho nahitaji nieleze. Paulo anatoa kanuni, oda katika masuala ya kiuongozi. Anaelezea mke anakuwa chini ya mme, mme anakuwa chini ya Kristo, Kristo anakuwa chini ya Mungu. Sasa ni vizuri kujua kwamba hapo Paulo hazungumzii fulani yuko duni ama dhaifu hata kidogo. Kama alifuatilia vizuri, nilijaribu kuelezea jambo hili ya kwamba hata tunaposoma Biblia inaeleza kwamba mwanamke thamani yake ni kubwa. Hata Mithali ile sura ya 31, mke mwema nani awezaye kumuona, thamani yake inapita dhahabu, lulu na fedha na dhahabu. Paulo haelezi katika viwango vya kithamani, ila anaelezea oda ya kiuongozi. Hata unapokuwa kazini, fulani akiwa kiongozi, si kwamba ana thamani kuliko wewe, ila ni katika uongozi. Sasa nirudi sasa kwenye hili swali. Swala hili, kwa nini Paulo anazungumzia juu ya kufunika kichwa wanawake na wanaume wao wasifunike? Wakifunika ni aibu kwa Kristo. Wanawake wao wakifunika ndio inakuwa utukufu kwa mume, wasipofunika inakuwa ni aibu. Biblia hii, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ina neno la Mungu ndani yake, inazungumzia mafundisho yake, lakini pia imeandika tamaduni za watu. Ninarudia, Ina maneno ya Mungu yanayofundisha na inaandika pia tamaduni za watu. Nitoe mfano. Musa aliambiwa vua viatu vyako, mara hapa ni patakatifu. Yoshua aliambiwa vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Watu kwa kutokuelewa wanatumia mafungu kwenda katika ibada wakiwa hawajavaa viatu. Ni kwa sababu hawajajua kwa nini waliambiwa hivyo. Kwa sababu Musa alijua ukiingia mahala ambapo pana heshima, kwa ikulu, ukaingia ikulu, ukaingia katika nyumba ya mtu mwenye heshima, ili uonyeshe kwamba na wewe ni mstaarabu, unajua heshima ni nini, walikuwa wanavua nini? Viatu. Musa alielewa kauli hiyo kwa sababu Mungu alizungumza naye katika uelewa wa Musa wa kutoa heshima kwake huyu anayezungumza naye. Katika kipindi cha kina Paulo na hata kabla ya Paulo, huku Korinto, jamii ya upande wa mashariki, wanawake kwa kawaida walikuwa wanavaa, wanafunika kichwa. Haijaanzia kwa Korinto, imeanzia mbali mno. Nitakupa mfano. Rebeka wakati anakuja na Eliazari mtumishi wa Ibrahimu kwa ajili ya kuolewa na Isaka, alipoona Isaka akauliza yule ni nani? Akasema ndio Isaka bwana wangu. Biblia inasema alishuka akajifunika shela. Wameita neno shela, lakini sio shela, ni kilemba cha kufunika. Kwa nini? Kwa sababu tamaduni za wake wenye heshima, hasa ambao hawajaolewa, kuonyesha heshima na nidhamu, walikuwa wanafunika. Sasa hao wanawake kanisa la Korinto, mazingira yao ni walivyopokea Injili, wakadhani wanaweza waache heshima, ikaleta shida kwa kanisa na katika serikali. Nao walikuwa wanajua mtu yeyote akahutubu mbele za watu kwa ambaye ni mwanamke hajafunika, hajaweka kilemba, ilikuwa ni udhalilishaji mzuri. Makahaba katika enzi zile walikuwa wafuniki. Ilikuwa mojawapo ya dalili ya kumsaidia mwanamume kujua huyu ni kahaba, una uruhusa wa kuingia kwake kwa naye. Sasa mwanamke, kwa sababu kipindi hicho tamaduni hizo zilikuwepo, hawa Wakristo walipokuwa ndani ya Kristo, nao wakaona huenda kuwa na Kristo kumafanya wasiwe na hizo taratibu. Paulo anawafundisha kwamba taaibisha kichwa ambaye ni Kristo, taaibisha mme, kwa maana watakumuni ni malaya. Alichokuwa anazungumza nao ni kuleta heshima kwa hii familia, kwa hii ndoa, lakini na kwa kanisa, kwamba hivi kwa Kristo ni pagani hivi, maana watu malaya ndio wanafanya hivyo. Sasa huyu inakuwaje? Watu wanauliza swali, mbona wanaume basi hawavai kilemba kisha kumilikiwa, maana wao wako chini ya Kristo? Na mjadala mrefu hapo, kwa nini wao wafanye hivyo? Lakini kwa kitu cha pekee ni vizuri unaposoma uelewe nini. Hata wanaume walikuwa wanavaa hizo vilemba, kwani walikuwa wamepewa kuvaa vilemba, ingawa ilikuwa ifuniki kichwa chote, ilikuwa ni lugha inayotumika, ilikuwa inafunika sehemu, sehemu ya katikati ilikuwa wazi kwani na hao wanahusika katika huduma za hekaluni. Lakini bado pia Daudi wakati anamkimbia kijana katika Samueli ya pili, aliomba huko wanalia wanaomboleza, alivua viatu akafunika kichwa. Kufunika kichwa pia katika Israeli hiyo ni dalili ya maombolezo. Kwa mfano zamani, kama ulivyonyoa hivi mtangazaji, walikuwa wanajua ni msiba. Na tamaduni jinsi ilivyo. Maana zamani ukienda kwenye msiba umefanya baba mama nani, watu ndugu wale katika jamii za Tanzania hapo walikuwa wananyoa kipara. Usipofanya hivyo wanajua hana huruma, hana uchungu, yani hajasikitika kwa kifo. Lakini leo si unaona umevaa, kwani umefiwa?
Sijafiwa.
Alafu amin.
Nakushukuru sana mchungaji, naona tumekwisha. Na mtazamaji, msikilizaji, tunakushukuru kwa kuendelea kufuatia matangazo haya moja kwa moja. Ili hatimaye hapa chini jijini Mwanza, kwa mara nyingine tena nikualike uweze kutuleta tunapohitimisha kipindi chetu jioni ya leo.
Asante sana kuomba, tushukuru kwa ajili ya sehemu ya jibu haya huku ukiendelea.